Nobody loves you the way that I do. Nobody can love you the way that I do, yeah. Maybe nobody. Nobody loves me the way that you do. Nobody can love you the way that I do.
Ukisikia nafunga ndoa, marry you. Menisafisha madoa, niko wingu la blue. I'm gonna stick with you for wherever I'm coming through. Mambo yakienda mbaya, I'm gonna keep you cool. Kama ulisafa sahau, karibu sapa. Kwa bahati nzuri mapenzi yanaishi hapa. Sikio umenipata, sina matata. Jisifie wakapendeza, takwa kashi mkononi kwenye mahitaji. Takupenda moyoni nikupe nafasi. Takwa.
Karibuni. Kabla sijapeana kina sauti, I believe is my boss ama wewe nikurudishie, then walike wakubwa wale wengine. Wacha nifanye tu announcements ambazo ziko huku kwetu. Ya kwanza, kuna so many activities ambazo zinatendeka na nyingi ni za public health. Kwa hivyo wale wa Chaani, next week on Thursday tulikuwa tufanye baraza kule London, tumechange, tutaweka baraza ya all the leaders hapa Chaani ofisini kwangu. Tutakuwa na mkutano mkubwa. Kwa hivyo wale wa Chaani mmekaribishwa. There are several things ambaye tunataka tu evaluate transition imefika wapi, kwa sababu hii ndio wiki watoto wanaenda shule, wale wa KPSEA wale wanaenda form 1 na wale wengine walianza last week. Kwa hivyo tunataka tu take stock tusikie imefika wapi, that is one. And then public health, jana tumekuwa kwa mkutano na ikawa kuna mambo mengi, kwa hivyo tutawapatia platform hiyo siku waweze kuongelesha. So anybody ambaye anatoka Chaani Thursday next week, that is 25th, umekaribishwa. Then on Tuesday kuna kijiji yetu inaitwa ya Jambo, ile kijiji tunaita Jambo Mashambani. Ni kama wamekuwa wakiona ni kama wamekuwa isolated kidogo, so tunataka tuangalie their leadership. Kulikuanga na mzee wa mtaa na akaacha Kodundalili na nikakaa kidogo, so wamekuwa wakiweka pressure. Kwa hivyo Tuesday next week, I think kama we ni jirani, tunahitaji tukutane pale Jambo Shambani tufanye baraza specifically ya hiyo area na wazee wetu wote wa mtaa, so that tuweze kuwasikiza na mahali wa maybe wamesikia wameachwa nyuma, tuweze kuwavuta waungane na wale wengine. So those are two major exercises. Zile zingine ni za ofisi. Ofisi yetu iko open throughout. Ikiwa kuna mtoto anataka kusainiwa document, anataka kitambulisho, ofisi yetu iko open throughout. Sitaki kusema mambo mengi, lakini karibuni sana. Kipevu, najua nyinyi ni watoto wetu, si mnajua? Hawa ni watoto wetu. Kipevu used to be three villages in Chaani, and then kwa sababu ya population ndio Kwahola location ikatengenezwa, Kipevu ward ikatengenezwa. So and they are very active. Wazee wa mtaa wa huko, they are very active. I have to be very honest. Wako very active na I always support them. Sitaki kuwakandamiza. So ni watu ambayo labda leadership iwaangushe, lakini wao as individuals ni watu ambayo wanafanya kazi, ninawajua sawa sawa. Kwa hivyo mkase, kijiji ni location kidogo, hamuna vitu mingi, hamuna hata ilibidi tu donate one primary, Umoja Primary tuwape, unajua ni yetu, ilibidi tu donate. Kwa hivyo ni nyinyi mjikase muweze kutetea kijiji yenu. Sasa kuongea mambo mengi, wacha nirudishie manager aweze kuendelea na mkutano. Asante sana.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Amesema watu wa Kipevu wapatiwe Umoja Primary. Ni sawa hiyo?
Tushapewa.
Haya, sitaki kuchukua maneno mengi. Kuna ujumbe nilikuwa nafaa nipitishe kutoka kwa Public Health. Kuna ugonjwa wa macho mekundu. Umeuona huo? So tumeambiwa wakati tukiwa kwa mikutano kama hivi, ikiwa unaona mwenzako macho yako mekundu, mwarifu aende hospitali. Maana yake ni ugonjwa wa kuambukiza. Sawa. Angalia jirani yako kama ako nayo, mwambie bana wewe utakusamea. Asanteni.
Tuko na ACC hapa na bwana OCS. So ACC atamkaribisha OCS wasalimia, alafu endelea na mkutano. Asanteni.